Bwana mzee wangu, tuko vizuri?
Niko vizuri, niko bie, japokuwa kuna maumivu fulani ambayo yametokea kwenye mechi. Unajua mechi kama hizi hapa sijajua tunafeli wapi. Yaani kuna split au kuna vitu fulani ambavyo wachezaji wanakuwa na morali mechi nyingine, lakini inayofuata wanakuwa wazito sana. Yaani sijategemea wachezaji wetu kwa nini leo walikuwa na hali hiyo. Yaani kama kuperform ameperform tu hizi hatua za yani dakika za mwishoni mwishoni, lakini mpira tangu umeanza yani wanajivuta wanajivuta wanajivuta. Unajua mpira wa Kiafrika huu una mambo mengi sana. Yaani kama itakuwa inawezekana basi kabineti ya Yanga au uongozi wa Yanga uliangalie hili.
Sio kwamba waliuchukulia poa.
Hapana, sio kuchukulia tu poa. Sisi ndio tumezoea kushinda na tunashinda magoli mengi lakini angalia sasa tumetoka kushinda goli nyingi, alafu tunakuja yani timu yani shoot on target yani za kuhesabu tena za dhaifu sana. Hii hapa kuna kitu katikati. Kwa hiyo kama itakuwa inawezekana hizi mechi za sasa hivi zilizobakia, niwaambie viongozi wangu, mimi ni shabiki. Mimi ni shabiki, lakini viongozi ambao wanabeba jukumu kama jukumu, tuangalie kiundani hizi mechi zetu zimebaki kuwa meno kwa meno au jino kwa jino. Wanacheza ndani na wanacheza nje, na sio tunacheza tu na timu ambazo kwa zina upinzani. Kwa mfano leo tumecheza na JKT Tanzania, lakini hatujacheza na JKT Tanzania. Kuna mambo mengi sana yanayofanyika nje ya uwanja. Nakwambia kabisa, achilia mbali na mpira unaochezwa uwanjani, lakini kuna mambo mengi sana yanayofanyika uwanjani. Hizi mechi sasa hivi watu wanatafuta ubingwa kwa hali na mali. JKT hawezi kupata ubingwa, ila yule tunayefuatana naye mtani wetu ndio anautafuta ubingwa, anaombea usiku na mchana sisi tudondoshe point ili yeye aendelee kukaa pale mbele. Kwa hiyo niseme kwamba ndiyo performance ya uwanjani na vitu vingine vipo uwanjani na mpira ni dakika 90, lakini kuna mambo ambayo huwa yanasababisha kuharasi ule mpira na timu pinzani ili ionekane iko bora, kwetu sisi tuonekane tuko wadhaifu na tuweze kudondosha point.
Wewe unafikiri mechi ya leo dhidi ya JKT, unafikiri kulikuwa na kitu gani cha katikati ambacho unachokihisi wewe kwamba hichi kitu hichi ndio kimesababisha bwana?
Yaani achilia mbali na vitu vingine vyote ambavyo ninavyovihisi, lakini performance ya wachezaji wetu inashangaza sana. Yaani kila anayeingia ni mzito. We angalia sabu zilizofanyika. Yaani anatoka Pacome bado anaingia Aziz Ki, lakini naye bado ni mzito. Bado yani tumeamua kubadilika, tumetoa Clement Mzize anaingia Kennedy Musonda, lakini bado vile vile ameingia Duke, lakini bado yani kuna hali fulani kama ya uzito fulani. Sasa nashangaa kuna kitu gani ambacho kipo hapo? Wachezaji wanalipwa mshahara vizuri, wanalipwa yani kila kitu vizuri, yani kama ni bonus wanatengenezewa bonus nzuri, lakini uwanjani kunakuwa na vitu vingine ambavyo sio. Angalia mpira umeisha pale, wachezaji wengine wanalia kama Pacome alikuwa haamini kwa nini game imekuwa nzito ya namna hii. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sio nipepese macho na nisemeje, hii mipira yetu sasa hivi ya kuiangalia jicho la pili ndani sana, ili tuweze kuangalia jinsi gani ya kuperform.
Okay.
Ndio.
Bwana, mmeshamaliza hili hapa, haliwezi kujirudia tena. Mmechukua alama moja hapa na alama 46 pale saizi bwana. Kesho mtani wako anacheza, akishinda anarudi pale kileleni. Naweza nikasema ule wimbo rasmi wa Ladack Chasambi umeshaisha.
Kwa sasa hivi unajua sisi ni watani. Jambo huwa linachukuliwa kwa uzito sana hata kama ni dogo sana. Angalia sasa hivi huko kwenye mtandao kumechafuka. Yaani kumechafuka. Hii sare ambayo tumeipata sisi suluhu ya bila kufungana ni mbaya sana kwetu, huko kumechafuka. Kwa hiyo sasa mpira kwa sababu umeshahamia mitandaoni linawaka sana. Yule mtoto Chasambi kwangu mimi hakuwa na shida kabisa, ila kwa sababu mpira wetu una vitu fulani vya kuongezea nyongeza. Kwa hiyo waliongeza nyongeza sana. Yaani yule mtoto ilibakia kidogo sana. Kama mechi sisi hapa tungeweza kushinda, yani kilichokuwa nafuata afu kesho asimpange au kesho angecheza chini ya pressure, tungemsababisha matatizo makubwa sana. Aidha kuacha mpira au kujinyonga. Hayo mambo huwa yanatokea. Unajua mtu unamshindikiza mpaka anaonekana kama anakosa. Yaani kabisa mimi toka juzi mtoto yule kajifunga, nikasema jamani achilia mbali sana, mimi ni mtani, lakini sishabiki hiki kinaenda kumharasi mchezaji kama zao la Tanzania. Na ukiangalia Chasambi ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri, ni mchezaji mzuri, lakini kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kinasababisha yani mpaka yule kufika hatua yule mchezaji yeye mwenyewe anaona hapa duniani mimi nimefuata nini? Huo ndio utani wa mpira ambao unaendelea. Lakini kama lingeendelea hili swala la kuendelea sisi kushinda, yule mtoto aueni yake ingekuwa ndogo sana. Au kesho tena wampange alafu tena Atoe kile kile. Wewe angalia yule beki wao wanamuita ukuta wa nini sijui, ukuta wa mavumbi wa Eruko. Eruko hawezi kufika, ukuta wa mavumbi, ukuta wa biskuti. Saa zingine anaamua kubomoa mwenyewe tu kwa kurudisha nyuma. Ametoa boko zaidi ya tatu ya nne. Unaona eh? Lakini kila hatua ilipokuwa inafuata alikuwa anazidi kukaa nayo, anamjenga, anazidi kupandisha confidence, ndio maana ikawa sasa hivi ana perform. Lakini kwangu mimi mchezo wa kesho wa Simba na utazama, ni mchezo ambao hautotumika sana uwanjani viwango, ila utatumika sana nje, na ikiwezekana watachezesha marefa ili waweze kushinda kama mechi ya leo.
Bwana, unavyosema utachezeka sana nje unamaanisha?
Mimi ni shabiki wa mpira, sawa, sio timu tu. Mimi ni shabiki wa mpira na mpira naujua. Ligi yetu sisi inaharibiwa sana na uongozi ambao unasimamia kanuni za soka, hususa upande wa idara ya bodi ya marefa, sawa, lakini pia hata usimamizi mkubwa ambao umebebwa na TFF. Hawakemei haya maswala, yani madhaifu yanakuwa yanajirudia yanajirudia. Angalia mechi ya Dodoma Jiji na Namungo jana, ilikuwa ni vita, yani sio, yani mambo yale ni ya hovyo kabisa, yani tena ambayo sisi tunasema bana tunashika nafasi ya 4 au nafasi ya 6 kwenye ligi, lakini ukija kulichunguza kwa ndani unasema tumepata nafasi hizi kwa mchongo au kwa kitu gani? Kwa nini mbona wakiwa ndani wenyewe wanacheza hovyo kabisa? Chani inategemewa kufanyika kwetu hapa, ambao sisi ndio waandaaji, lakini AFCON 2027 inatakiwa tena kuandaliwa hapa, ambayo sisi tutakuwa na waandaaji, lakini hapo hapo sisi ndio bado tunatazamiwa kwamba tuonyeshe mpira mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi bado ninasema kwamba usimamizi ni mbovu sana kwenye upande wa wale ambao wamepewa dhamana ya kusimamia mchezo.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Na huku mbali sana huku, unaweza ukakosa usafiri.
Asante sana baba. Sio kukosa usafiri tu, nimekuja na usafiri ila ninajishauri nianze kufanya nini, kwa sababu mafoleni yako mengi. Lakini naangalia sasa hivi naanza kuondokaje, ngoja kelele kwanza zipoe. Unaona umati huu wote unasubiria sisi tupite ili wazomee.